Interview na maswali mengi. Wow!
Umenifuta machozi.
Tunaomba DJ
Umetufuta machozi wa Tanzania. Karibu engineer. Kaa kwenye kiti changu, hiki ni kiti changu mimi hapa. Masaa yote manne nikasema kwa heshima na taadhima.
Salama kaka.
Tuna surprise. Yes, tunaomba nipo. Poa.
Karibu.
Bale Mwijaku hapo ndo unapokaa?
Hapo nakaa mimi na nimekupisha maksudi kwa heshima uliyotufanya. Umempa heshima rais, lakini umetupa heshima wa Tanzania na nimeinuka mimi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kwa sababu engineer alikuwa na interview na 360 na amezungumza kwa muda mrefu pale. Na sisi hapa leo tumesema hatutokuwa na interview sijui maswali na nini.
Mm.
Yani just kusema hi na kukupongeza.
Na kuondoka.
Na kwa kuwa umepanda ngazi, umechoka.
Mkianza hapa maswali ya nini sasa?
DJ Tushot, tunaomba mkaribishe engineer kwanza.
Muinue engineer, anaingiaje kinyonge hivi?
Ah, mambo ya muziki hapana.
Mkaribishe kwanza engineer, rais.
Eti mambo ya mziki hapana.
Hello na karibu, mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Na siku ya jana kwa maana tarehe 19 Februari 2023 kulikuwapo na mtanange wa kukata na shoka kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya Yanga ambao ni wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa waliwalika TP Mazembe kutoka Kongo katika kombe hilo ambalo timu zote mbili zipo katika hatua ya makundi. Na siku ya jana klabu ya Yanga imeibuka na ushindi wa magoli matatu, magoli yaliyofungwa na Kennedy Musonda, Mudathir Yahaya katika dakika za 11 tu za mchezo, magoli mawili, lakini pia dakika ya 90 na hivi kwa maana extra time ama stoppage time, Tuisila Kisinda akawanyanyua tena wananchi kwa mabao matatu. Lakini pia goli ambalo lilifungwa na set pieces na mfungaji ambaye ni Alex Ngogo liliweza kuwapa goli moja TP Mazembe na mtanange kumalizika kwa klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Baada ya ushindi mnono wa klabu ya Yanga, kama ambavyo unajua kwamba nchini Tanzania kuna upinzani wa klabu mbili kubwa ambazo ni Simba na Yanga. Na siku ya juzi kwa maana ya siku ya Jumamosi tarehe 18 Februari, klabu ya Simba ilishuka dimbani hapo kwa Mkapa wakiwa wenyeji, waliokaribisha Raja Casablanca katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba ama mnyama kufa kwa goli 3-0 katika uwanja wa Mkapa. Huu ni umekuwa ni mwiko toka mwaka 2013 mpaka mwaka 2023, almost kama muongo mmoja hivi, Simba hawajawahi kufungwa katika hatua ya makundi na timu yoyote katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya Benjamin Mkapa. Sasa hivi Simba imepoteza mechi hiyo ambayo ilipigwa juzi Jumamosi kwa mabao matatu, ambao walipigwa kama ngoma. Yaani walikutana na ngumi ndoigi ambaye ukizunguka unakutana nayo, ukija huku pia unakutana nayo, au sio? Baada ya klabu ya Yanga jana kushinda, kumekuwa na majigambo kutokana na ushindi wa jana, wakiwabeza klabu ya Simba na kusema kwamba klabu ya Simba walidhalilisha nchi, lakini pia klabu ya Yanga wamekuja kuikomboa nchi na sasa hivi nchi iko salama, kwa maana wamefuta ile aibu ambayo Raja Casablanca walikuja kuwaachia hapa Tanzania. Lakini kwa ushindi wa jana wa klabu ya Yanga ni kama wameenda kuitoa ile aibu ambayo Simba wameileta. Wamekwenda kuusafisha uwanja wa Mkapa, kuifanya kuwa sehemu chungu kwa wageni ambao wote watakuja katika ardhi hii ya kwa Mkapa. Utakumbuka klabu ya Simba imebakiwa na michezo almost kama miwili hivi katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Hapa nazungumzia klabu ya Horoya bado haijaja, Vipers bado hawajaja. Lakini pia klabu ya Yanga imebakiza michezo miwili. Hapa namzungumzia US Monastir hajaja, Bamako kutoka Mali pia bado hajaja kwa Mkapa. Kwa hiyo bado kuna gemu ambazo klabu hizi mbili zinahitaji kuonesha namna ya kufanya kuelekea gemu hizi zinazokuja za nyumbani. So siku ya jana baada ya Yanga kushinda, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wameiona jezi ya Simba ni chungu na kuamua kujiunga na wananchi rasmi kuwa mashabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Video ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii ilikuwa ikiwaonesha baadhi ya vijana ambao walionekana kuvaa jezi za Simba na baadaye kuzivua na kuvaa jezi za Yanga, wakiamini Yanga ndiyo sehemu sahihi ambako wao wanahitaji kwenda kupata furaha. Hiyo haijaleta shida sana. Kilichokuja kuleta mshangao ni leo siku ya Jumatatu, Mwijaku kusema yeye ni mwananchi toka muda mrefu na njaa huwa inamsumbua tu. Na hii sio kitu kigeni kwa sababu katika events ya Haji Sunday Manara ambayo ilikuwa ni birthday yake ama siku yake ya kuzaliwa, Diamond Platnumz alitumia fursa ile kutangaza rasmi kwamba yeye ni mwananchi, kwa maana ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. So leo katika kipindi cha leo tena ambacho kinafanywa pale Clouds FM na kinarushwa Clouds TV, walifanyiwa surprise na rais wa klabu ya Yanga kwa maana ya Hersi Na katika mazungumzo yao alisikika Hersi akisema Mwenyezi Mungu ametuhusia kuishi kama ndugu. Unaamka asubuhi unaenda kutafuta riziki, unarudi ukiwa na riziki. Mwijaku ni mtafuta riziki. Hapa alikuwa anamzungumzia Mwijaku kutokana na situation ambazo ama movement ambazo Mwijaku amezionyesha katika baadhi ya matukio. Leo utamsikia yuko kwa Harmonize, kesho utamsikia yuko kwa Diamond Platnumz. Lakini Hersi anamaanisha hiyo ni hali ya utafutaji, na akimfananisha Mwijaku kama ndege vile, anaamka asubuhi anatoka kutafuta riziki na anarudi akiwa na riziki. So Mwijaku akaja kusema mimi ni mwananchi, ukizaliwa tu ndani ya nchi hii wewe ni Yanga. Gharib aliniambia ni njaa inanisumbua, kwamba alishawahi kuongea na mkurugenzi wa kampuni ya GSM kwa maana ya Gharib Said Mohamed, akamwambia bana, wewe Mwijaku, wewe njaa ndio inakusumbua, njaa ndio inakufanya usitulie, njaa ndio inakufanya ulete kelele zote kama hizi, leo uko huku, kesho uko huku, ueleweki. Of course ni namna ya kutafuta riziki. So Gharib alimwambia hivyo. Mmoja ya mtangazaji wa Leo Tena ambaye anajulikana kwa jina la Dahu akasema, akamuuliza Mwijaku, kwa hiyo wewe ni Yanga? Mwijaku akasema kwani hujamsikia Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, ukizaliwa Tanzania tu wewe ni Yanga. Kwa hiyo kuanzia hapo Mwijaku akawa ni kama vile amethibitisha kwamba yeye sasa hivi ni mshabiki wa klabu ya Yanga kutokana na falsafa ya wanayanga kusema kwamba wao ni wananchi. Kama uko Tanzania basi wewe ni raia wa Tanzania, kama ni raia wa Tanzania basi wewe ni mshabiki wa klabu ya Yanga, hata kama hausemi, lakini natural wewe ni shabiki wa Yanga in nature, yani kiasili. Kwa hiyo huyu sio mtu maarufu wa kwanza baada ya kumwona Diamond Platnumz na watu kibao ambao nao waligeuka na kushabikia klabu ya Yanga. Mwijaku atakuwa ni mtu maarufu mwingine ambaye naye ameongezeka katika crew ile ya watu ambao wamehamia katika klabu ya Yanga. Wewe kama mshabiki wa Simba unafikiri ni muda sahihi sasa na wewe kufanya maamuzi na kuanza kuishabikia klabu ya Yanga, au bado unaipambania nafsi yako huko mnyamani? Weka comment yako hapo, lakini pia nikusii kuendelea kutune on, na kama huja subscribe hakikisha umefanya hivyo ili kupata updates na taarifa kila wakati kutokea hapa. Niite Voice of Siraji ama Mr. Hello Again.
Na interview na maswali mengi. Wow!
Umenifuta machozi.
Tunaomba DJ tu.
Umetufuta machozi wa Tanzania. Karibu injinia. Kaa kwenye kiti changu, hiki ni kiti changu mimi hapa. Masaa yote manne nikasema kwa heshima na taadhima.
Salama kaka.
Tuna surprise. Yes, tunaomba nipo. Poa.
Karibu.
Bale Mwijaku hapo unapokaa.
Hapo nakaa mimi na nimekupisha maksudi kwa heshima uliyofanya. Umempa heshima rais, lakini umetupa heshima wa Tanzania na nimeinuka mimi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, kwa sababu engineer alikuwa na interview na Felicity na amezungumza kwa muda mrefu pale. Na sisi hapa leo tumesema hatutokuwa na interview sijui maswali na nini.
Mm.
Yaani just kusema hi na kukupongeza.
Na kuondoka.
Na kwa kuwa umepanda ngazi, umechoka.
Ningeanza hapa maswali ya nini sio?
DJ Tushot, tunaomba mkaribishe engineer kwanza.
Muinue injinia, anaingiaje kinyonge hivi?
Ah, mambo ya muziki hapana.
Mkaribishe kwanza engineer. Rais.
Eti mambo ya mziki hapana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.